Amelowa ya Harmonize imetinga mpaka kwenye uwanja wa maandalizi ya kumtafuta mshindi, na azungumzia mshindi namba 1 duniani kwa upande wa wachezaji wa mpira.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilion kutoka kwenye ukurasa mama zaidi wa mtandao wa kijamii ule wa Instagram wa Harmonize ameshare na sisi picha ambayo inaonyesha kile ambacho kimefanyika kule Qatar, na azungumzia mahali ama nchi ambayo ipo ndani ya maandalizi ya washindi wa kombe la dunia kwa upande wa wachezaji wa mpira wa mguu, ambao pia ndio waliowapeleka watu wengine kuweza kuangalia kwa namna moja ama nyingine. Na pia kutokea nchini Tanzania tumefanikiwa kuona kuna baadhi ya wasanii na watu maarufu na wale ambao sio maarufu pia ambao walielekea mpaka Qatar, na kule mambo yote yanayohusika na mpira wao pia walikuwa mashuhuda. Sasa unaambiwa Harmonize kwa kutumia akaunti yake ya mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram ameshare kipande hiki cha video ambacho inasikika Amelowa ikiwa inapigwa uwanjani, na kwa mjibu wa kile ambacho pia ameweza kukizungumza watu, unaambiwa DJ kutokea nchini Kenya ndiye ambaye amefanikiwa kuweza kuupeleka wimbo huo zaidi, yaani ameupeleka nje ya mipaka ya Afrika. Na Harmonize hajaacha kumshukuru, hajaacha pia kuwashukuru wa Tanzania, hajaacha kuwashukuru wale wote ambao wamepata nafasi ya kuweza kufanya wimbo huo uweze kufika huko majuu zaidi. Na mimi kazi yangu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo inakuwa imejitokeza, hiyo ikiwa ni moja ya update ambayo nimeipokea, nimelazimika kuisogeza kwa ajili yako. Una lipi la kuzungumza mwana Has Bilioni? Niambie kwa njia ya comment.
Ni kitambo back in the days story tunasikia afu ulikuwa upatikani. So leo unaweza kaeka hii clear.
Mimi sidhani kama kuna ukweli wote kwenye hilo swala. Maua Sama ni dada yangu, atabaki kwa dada yangu. Nawasiliana naye kila ninapokutana naye, hata nisipokuwa nakutana naye naweza kuwasiliana naye. Yeye ni mtu ambaye ananiambia kila siku toa nyimbo, toa nyimbo, hata nikikutana naye nyimbo kali toa. Yeye ananiambia sawa nitatoa, lakini bado kidogo tu. Kuna kitu nakiweka sawa ili niweze kutoa. Yeah. Maua Sama hatuna tatizo lolote, ana understand kila kitu kutoka kwangu, ananielewa. Tunaishi sawa, tuko peace kabisa. Yeah.
Okay, upo kwenye game kwa muda lakini umeamua kutulia, kama ambavyo unasema au unalisoma game na vitu kama hivyo. Ni vitu gani ambavyo unaona vina miss sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava?
Yeah, sio sema vina miss kwa sababu kila mtu ana uwezo wake aliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, anaweza kufanya alichobarikiwa na Mungu. Kwa hiyo anafanya kwa uwezo wake, kila mtu atafanya kwa uwezo wake, atashinda kwa uwezo wake, atafika sehemu anazobarikiwa kwa Mungu kwa uwezo wake. Sio kuna kitu kina miss, kipo sawa tu, mimi naona hamna tatizo, kila mtu anafanya kwa uwezo wake. Yeah man.
Bana Hanstone, hivi nikiwazungumzia kina Dayo ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye generation yako au so generation yako?
Dayo, yeah, ni unaweza kusema hivyo kwa sababu anafanya muziki ambao unasikilizwa na vijana wenzangu, watu wenye rika zote. Yeah.
Ni msanii wa generation yako.
Yeah.
This time wasanii wa generation yako wana pull up sana. Wanafanya kazi nyingi sana zinasikika, tunaona kina platform, kina Dayo, kina Mavokali, kina nini. Unahisi new sound ambayo imeingia na sound ambayo upo nayo wewe, watu wanasema sound zinafanana sana. So Hanstone anajitofautisha vipi na wasanii wenzie?
Yes, mimi naweza kusema next week tutapata kutambua kila kitu, nini namaanisha, nini nataka, muziki gani. Najua watu wanasubiria muziki, washa test ile kusikia sound na sound DJ, wanatamani kuona nafanya nini, bado nafika wapi, wapo kwa ajili ya kutusupport, sio? Kwa hiyo mwisho wa siku wiki ijayo watambue kwamba yeah, kila kitu kitakuwa kwenye wanapotaka kuelewa. Yeah.
Story ambazo niki zinaendelea mtaani ndo zinazidi kumharibia Hanstone life yake ya muziki. Kuna story nyingi sana tumesikia hapa katikati, kwa sababu wewe sio mtu wa kujichanganya sana, sio mtu wa interview na nini. Hizo stories zimekuwa nyingi sana. Inasemekana Hanstone ni mmoja kati ya mtu ambaye alitakiwa asainiwe WCB Nike kama sijakosea. Imeenda hivyo, imeenda hivyo na tuliamini hivyo, tulikuona upo karibu sometime ulikuwa unafanya nao kazi na nini, baadaye ukapotea. Kukawa na some of rumors wanasema Hanstone hana adabu na nini, ameshindwa kuvumilia, anamdharau Diamond na nini. Inakuwaje?
Hilo swala hata ukiliangalia wewe bro, sidhani kama kuna jibu unapata. Mimi ni msanii ambaye nipo sana, natambulika na talent, lakini sijawahi kushow, sijawahi kuonesha moyo, unaelewa?
Kwa hiyo kaka, mtu akiongea hivyo lazima ujiulize mara mbili, eh? Kwa mwisho wa siku mimi sina cha kuwajibu, sina, siwezi, sijui nini anataka kumaanisha, lakini mwisho wa siku subirie tu, time itafika, ataelewa watu nini tunamaanisha, nini tunafanya, tupo kwa sababu gani. Hivyo sio kama tuweze kubishana nao, waambie no.
Lakini Baba Levo pia kupitia kipindi chao cha Mgahawa, ni mmoja kati ya mtu ambaye alisema Diamond amekusaidia vitu vingi sana, Diamond amekuwa blind na nini, lakini mwisho wa siku umemuonesha respect ndogo na nini, ukaamua kuachia EP akiwa nje ya nchi na nini. And so hii story, make it clear.
Mimi kusema kweli hiyo story yani unaweza tu ukisikia kutoka kwa watu utakuwa unajidanganya. Mwisho wa siku utabidi usubirie kwa muhusika, si ndio? Muhusika nipo hapa, sijai kuongelea popote, au watu nipo naishi nao every time, you know? Ukiona naamua kuongea hivyo, ashaongea vitu vingi, ukasikiliza vingine ukaja kuona majibu yake, si ndio? Kwa mwache tu, mwisho wa siku utaona majibu yake, nini anaongea kwa sababu ya nini, eh? Mimi siwezi kuongea kwa sababu eti nimueleweshe, nataka kuelewa nafanya nini.
Na some of stories ambayo anasema Hanson anaenda kusainiwa kwa Gang na nini.
Mimi nipo tu bro. I'm here man. Nataka nifanye muziki, nifike mbali, tusapotiane. Hivyo watu kama wanaelewa kuna talent waishike tu kama tunavyoelewa. Mwisho wa siku watatambua nini kinatakiwa tufanye. Sio kuongea sana au kufanya nini. Yeah.
Okay, mimi ningetaka clear the air kwa wale ambao wanakutazama, na mimi una mashabiki wengi sana wanakufuatilia na stories zilitambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe kutokuwa signed WCB. Tuambie kuhusiana na ile. Make it clear kwa watu ambao wanakutazama, kwa mashabiki ambao labda wamebeba mawazo potofu labda ambao wamekuwa wakimezeshwa. What happened mpaka haukuwa signed WCB? Na ni kweli kuwa ilikuwa imeshafika stage ya wewe kuwa signed, uvumilivu kwa kushinda kwa sababu hawakuwa wakikupa kazi na nini?
Aha, hiyo habari sidhani kama ina ukweli wowote. Kwa hiyo no, kila mtu anajua kupublish kitu chake. Kwa hiyo mimi sidhani kuweza kuelezea, mimi ndo utatambua sana. Lakini muziki mimi naamini ndo utakufanya uelewe mimi nini nafanya, my music, you know. Ila ningesema niongelee niko wapi nafanya nini, kuna watu hata hawajui hicho kitu chokitaja, sijui umetaja nini hiyo brand, kuna watu hawaitambui kabisa. Kuna watu wanajua muziki, wanajua msanii na maisha yake. So hapa yeah, my brother Zombie Boy. Yeah, kwa watu wanatakiwa watambue mwisho wa siku nini tunatakiwa tupeleke mjini. Sio hivyo vitu kama hivyo. Kuna watu wanafanya muziki hawapo hiyo sehemu uliotaja, si ndio? Nothing, sio kitu chochote yani kwenye muziki wangu. Sio hainisaidii chochote. Sio chochote kwenye maisha yangu, watu hakuna chochote hicho. Yaani sidhani kama eti bila wao chochote labda ndio kuna eti.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.